Karibu sana katika studio zetu za Radio Maisha, mheshimiwa.
Asante sana, Emmanuel.
Kiambu kuko namna gani?
Kiambu iko salama, watu wapenda amani.
Ndio. Ehe.
Sisi ni wale watu ambao tunasema tunangojea siku ya uchaguzi sababu tushaamua.
Ehe. Okay.
Tunangoja hiyo tarehe 9, lakini watu wako sawa, baridi tu kiasi, lakini mambo iko shwari.
Okay. Maybe tuanze kuanzia na safari yako. Safari yako mpaka watu wakaja kujua kwamba kuna mwaniaji ambaye angelipenda kuwania kiti cha useneta katika kaunti ya Kiambu, ambapo kwa hivi sasa amekatazwa kuwania na IEBC. Safari yako imeanzia kutoka katika kaunti ya Kiambu. Maana katika kaunti ya Kiambu ulikuwa na wadhifa wa CEC Sports pale vile kusimamia masuala ya spoti katika kaunti ya Kiambu.
Kweli kabisa.
Lakini ukakuwa impeached pale vile na bunge la kaunti ya Kiambu, yani the County Assembly of Kiambu, MCAs wakakuweka nje kwa madai ya kwamba integrity issues na kadhalika na kadhalika. Ndio hapo kuja katika IEBC ukitaka kile kibali cha kuwania useneta katika kaunti ya Kiambu, ndio hapo basi ukapigwa handbrake. Hivi nini kilitokea, mheshimiwa?
Haya, kabla nikuambie mambo ya CC kule Kiambu, nikujulisha kwamba mimi niko kwa ballot.
Ehe. Ndio.
Sababu IEBC wiki iliyopita nilipeleka stakabadhi zangu na wakazichukua na wakaniweka kwenye ballot.
Ehe.
Hiyo ni kumaanisha tarehe 9 mwezi wa 8 mimi nitakuwa kwa ballot kama seneta wa chama cha UDA katika hii kinyang'anyiro kule Kiambu.
Ndio. Ndio.
Na walifanya hivyo baada ya koti ama mahakama kuamrisha IEBC ifanye hivyo, sababu walikuwa wamesema mimi sikuwa nimesikizwa vizuri.
Okay.
Kwa hivyo hapo kwanza nikwambie niko kwa ballot.
Okay.
Alafu sasa turudi nyuma sasa.
Alright, maybe kuuliza kwa hivi sasa, maybe umeconfirm kama tayari washachapisha ballot papers za useneta?
Kuchapisha ni mambo formalities, eh?
Ehe.
Lakini wacha nikwambie hata kama wamechapisha, sheria ni sheria.
Okay.
Mwaka wa 2017 waliamrisha uchaguzi wa rais urudishwe, urudiwe.
Okay. Ndio.
Hiyo ni kumaanisha sheria ikisema hata kama umechapisha lazima utupe hiyo makaratasi uweke mengine.
No, are you guaranteed kwamba tayari jina lako liko katika ballot ya kiti cha useneta cha Kiambu?
Niko guaranteed, niko guaranteed sababu nishapatiwa stakabadhi, nishapatiwa nomination certificate, nishapatiwa ballot paper vile itakuwa, na mimi najua nitakuwa nambari 5 pale kwa ballot paper.
Ehe. Okay. Ndio.
Ukihesabu maseneta mimi niko pale nambari 5.
Okay.
Hiyo ni kumaanisha mimi niko na najua ya kwamba IEBC kupitia chairman Chebukati wamefuata sheria na mimi niko hapo.
Alright. Maybe ni masuala ambayo tutazungumzia katika kesi yako mahakamani na kadhalika. Chapter 6 pia tutaizungumzia kidogo kabla tuende katika masuala mengineyo. Lakini hii impeachment yako ilikuwa ni vipi katika County Assembly of Kiambu?
Unajua, kabla niingie kwenye serikali ya Governor Waititu, mimi kwanza nilikuwa MCA pale 2013 to 2017.
Ndio.
Reverse call request.
Ndio.
If you accept it, you'll be
So nikiwa pale MCA nilifanya kazi yangu vizuri sana kama MCA. Na nikasimama seneta 2017 na nilichaguliwa na nikashinda, ni vile sikuapishwa. Kwa hivyo mimi nikakaa nje ya serikali kwa mwaka mmoja. Ikifika mwaka wa 2018, baada ya gavana mwenye alichaguliwa na raia wa Kiambu kuendelea na serikali ya Kiambu, akanipatia kazi kama waziri wa michezo, vijana na mambo teknolojia. Sasa pale mimi nikafanya kazi na nilifanya kazi kwa mwaka mmoja.
Ndio.
Hiyo ni kutoka 2018 pale mwisho mpaka 2020 hapa mwanzo Januari.
Ndio.
Sasa hapo katika kufanya ile kazi ndio kumbuka niliingia kama serikali imekuweko kwa mwaka mmoja. Kwa hivyo mimi sikuanza na wale. So kufika pale mimi najibu maswali ya yule alikuweko mbele yangu kwa mwaka mmoja. Sababu
Yule ambaye alikuwa katika serikali sasa Waititu.
kwa serikali, yule waziri alikuweko mwenye mimi mwenyewe nilireplace.
Ndio.
Unajua serikali hata ukitoka nje, waziri mwenye ameketi ndiye anajibu maswali ya yule aliondoka.
Ndio.
Kwa hivyo mimi niliendelea na kazi yangu, lakini sikutumia bajeti yoyote sababu niliingia Julai wakati bajeti ishapitishwa.
Ndio.
Nikatoka Januari miezi kadhaa baada ya bajeti kupitishwa.
Ndio.
Sasa pale siasa ikazidi na watu wale ma MCA wakataka kumuondoa Waititu. Lakini vile walikuwa wanataka kumuondoa Waititu, waliangalia nani amemkaribia sana. Na ni vile tu serikali ya Jubilee ilifanya katika Senate na katika bunge.
Ndio.
Walianza kutoa the leader of majority. Wakitoa leader of majority wanakuja wakipanda ndio waone vile watu watakuwa. Kwa hivyo Kiambu walifanya hivyo, wakatoa leader of majority. Yule walikuwa wanasema ati huyo anaegemea upande wa Waititu. Wakikuja kwa mawaziri wakaangalia mimi nakaa kuegemea upande wa Waititu. Lakini unajua Gavana ndio mdosi yako. Anaweza kufuta kazi siku yoyote. Kwa hivyo gavana kupatia kazi ukae hapo.
Okay. Ehe.
Hey, akisema ruka wewe unaruka, sababu huyo ndio mdosi.
Ndio.
Sasa pale ndio wakaanza kusema watatoa mimi. Na hii ilikuja baada ya mimi mwenyewe kusimama kidete na kusema hakuna mtu atakula pesa ya vijana.
Okay.
Sababu tukienda pale, na naomba Mungu wale ma MCA watachaguliwa nafasi hii ama kwa muda huu, wachague wale watu ambao wako na roho ya utu ya kutumikia wananchi.
Ndio.
Sababu pale nilikuwa nasema hii pesa ipelekewe vijana wacheze kitu inaitwa Super Cup.
Okay.
Yaani huu mpira wa kaunti mzima. Na tukasema wale ambao wanacheza lazima walipwe. Sio lazima MCA awe akikula tu pesa anapelekwa Uganda, anapelekwa Seychelles, sijui anapelekwa wapi. Sasa vita ikatoka hapo, wakapata mwanya.
Okay.
Wakasema huyu waziri anakataa tu kule mali, yeye ndiye atakwenda. Kwa hivyo wakaanza msafara wa kuniondoa kwenye ofisi.
So kile kitu ambacho kilikufanya mpaka ukabanduliwa ukakuwa impeached pale katika kazi yako kama CC katika kaunti ya Kiambu pale vile ni kwa sababu ya kuzuia pesa zisiende katika MCA na pesa ziende kwa wachezaji.
Kwanza sikuimpichiwa, na ndio nakupeleka hapo.
Okay. Okay.
Sikutolewa kwenye ofisi.
Ehe.
Lakini kama unavyosema, mimi kukataza ama MCA kuingilia ile kikapu ya raia wa Kiambu, ndio walianza kushikana ndio wanitoe.
Okay.
Alafu wakaongezea siasa zingine zaidi ya kwamba naonekana kama namuunga Waititu mkono. Na mimi sikuwa namuunga Waititu mkono kwa vile yeye ako. Mimi namuunga mkono kwa vile mimi niko. Yaani kumaanisha mimi napenda sana kufuata utaratibu wa sheria.
Okay.
Okay? Kwa hivyo mimi nilikuwa najua sheria imesema governor akiondoka mawaziri wake wanaondoka. So nilikuwa najua huyu akiondoka mimi pia nimeondoka.
All right.
So wale ma MCA wakaanza ile process ya kunitoa kwenye ofisi. Mimi nikakimbia kotini, nikapata court order kusimamisha ma MCAs kunitoa kutoka kwa ofisi.
Ndio.
Na nikasimamisha gavana mwenyewe kunivuta kazi. Sababu sheria zinasema, na ndio maana nataka watu waelewe, ma MCA hawezi kutoa kwa ofisi.
Okay.
Yule mtu anakutoa kwa ofisi ni gavana. Sababu sheria ukiangalia kipengele ya article, I mean section 40 of the County Government Act inasema ya kwamba ma MCA wakipitisha mswada, recommendation ya kuambia governor vuta huyu kazi. Kwa hivyo governor anaweza kuvuta ama aseme hapana, nyinyi mlicheza siasa. So nikasimamisha kupitia koti, nikasimamisha gavana na nikasimamisha assembly.
Okay.
Sasa ile bunge ya Kiambu, sababu speaker mwenyewe ambaye anaitwa Stephen Ndichu, tulikuwa tumesimama na yeye kiti ya seneta 2017, na alikuwa pia anataka kusimama kiti ya seneta 2022. Na tulikuwa na yeye UDA. Yeye akajiondoa baada ya kusikia watu wanataka kuchagua Karungo wa Thang'wa, yeye akajiondoa. Yeye mwenyewe disobeyed the court order. Sababu yeye alikuwa amesoma ile kipengele inasema ukitoa mtu kwa ofisi hata simama. Kwa hivyo yeye alikuwa anatoa ile competition.
Okay. Ndio.
So that's why he disobeyed the court order.
So ulienda kotini.
Ma MCA wakaendelea.
Ehe.
Vile ma MCA waliendelea, wao wakasema wamepitisha na wamenitoa. Wakapatia gavana hiyo recommendation, akamwambia vuta huyu kijana. Gavana mwenyewe akaandikia wale speaker na ma MCA.
Ndio.
Akawaambiwa mimi siwezi vuta huyu kazi sababu kwanza niko na court order ambayo imenisimamisha. Ya pili, hata nyinyi mlipitisha huo mswada kinyume cha sheria sababu kulikuwa na court order.
Okay.
So hakunitoa kwa ofisi.
Ndio.
Mimi nikakaa kwa ofisi miezi 3. Mshahara nalipwa sababu alifanya hii maneno mambo ya Oktoba. Mimi nikakaa Oktoba, nikakaa Novemba, Disemba, nikatoka Januari. Najua wajiuliza nilitokaje hiyo Januari. Januari ndio gavana Waititu alitolewa kwenye ofisi.
Okay.
Alitolewa ofisi na Senate.
Ndio. Bunge la Senate, ndio.
Sasa vile, yeah, bunge la Senate.
Ndio.
Baada ya ma MCA wale wale wa Kiambu kumtoa mamlakani, akaenda Senate akatolewa. Sasa mahali alitoka, sheria inasemaje? Ukisoma article 179(7) of the Constitution of Kenya, inasema wakati gavana ametoka kwenye mamlaka, anaenda nyumbani na bunge lake lote.
Okay.
Sio bunge, inaitwa nini? Cabinet.
Ndio.
Anaenda nyumbani na mawaziri wake wote. Sasa hiyo ni kung'atuliwa mamlakani. Si Waititu ndiye aling'atuliwa, sisi tunaenda. Ama unasema ni extension?
Sasa ile kitu sijui ile kitu ambayo unafaa utueleze kwa hivi sasa ni wakati sasa ambapo tupekujua kuwa kesi yako ni wakati sasa ukitaka ile clearance katika IEBC kuenda katika kiti chako cha useneta katika kaunti ya Kiambu.
Yes. Kweli.
Ndio hapo akasema kwamba wewe ukiwa maybe na Gavana Sonko na kadhalika hamruhusiwi kusimama katika kiti chako kwa mfano cha useneta kaunti ya Kiambu kwa sababu of impeachment. Sasa ndio nataka kujua, je, IEBC walikuwa hawajui hii story ama ni vipi?
Hata ile kujumuishwa na Sonko ndio iliniharibia zaidi, sababu unajua unakuwa prejudiced by association, eh? Sababu huyu Karungo hajulikani, lakini mara moja tu amewekwa kwa Sonko.
Okay.
So kwa hivyo watu wameshajua kesi ya Sonko.
Hivi Karungo sasa alisimamishwa na nini? IEBC walikusimamisha na vigezo gani usiendelee na safari yako ya useneta Kiambu?
Yes. IEBC wakati nilienda pale kupeleka stakabadhi zangu, lakini kabla nipeleke stakabadhi zangu nilienda, mtu mmoja alienda kotini kwa chama moja tu ambayo iko Kiambu inasimamisha seneta mmoja, akaenda kotini seneta mmoja kupitia driver wake. Walikuwa wanataka kunitoa kwenye kinyang'anyiro, lakini hiyo mambo ikaenda kesini, ikatengenezewa 3 judge bench. Jaji Majanja akasikiza hiyo kesi alafu akaitupilia mbali.
Okay.
Lakini wakati sasa nilienda kwa IEBC kupeleka stakabadhi zangu, wale ama yule CRO, County Returning Officer, akasema mimi siwezi kupitisha wewe. Kamuuliza kwa nini? Enda usome Article 75 of the Constitution. Article 75 of the Constitution yasema kama umeng'atuliwa mamlakani huwezi simama kiti chochote. Nikamwambia mimi niling'atuliwa wapi? Anasema sijui. Mimi nimefanya kazi kama MCA, nimefanya kazi kama CEC, nimefanya kazi mtangazaji wa redio, ni wapi ni hata huko kwa redio niling'atuliwa ama kunaendaje?
Okay.
Akasema mimi sijui. Kwa hivyo vile alikataa, mimi nikaenda kwa Dispute Resolution Committee ile ya IEBC, ile tribunal. Bila kujua kwamba wale ambao wananikataza ndio bado naenda kushtaki kwa wale ambao wananikataza. Sababu IEBC ni IEBC. Kwa hivyo IEBC pia wakasema, ile tribunal wakasema huyu jamaa hatumpitishi. Pia wakakataa.
Ndio.
Sasa ndio nikaenda High Court. Na hiyo ni process. Sababu process ya rawa akikataa unaenda tribunal, tribunal akikataa unaenda High Court, High Court ikakataa unaenda appeal all the way to Supreme Court. So mimi nikaenda High Court. Vile nilienda High Court walinisikiza. Wakasema kwanza hamkusikiza huyu kijana. Sababu Chebukati ama IEBC kusema niling'atuliwa waliambiwa na nani? Sababu sikuwa na accuser. Hakuna mtu yeyote, hakuna hawanijui, hatukuwa tunasoma na wao. Wananijuaje mimi mwenyewe kama mimi? Unajua kuna watu wengi sana ambao wamesimama viti tofauti.
Okay.
Kuna MCA labda alikuwa ameua mtu ama, lakini IEBC iko na hiyo habari imetoa wapi? Lazima kuna mtu amewaambia. Lakini kwa hii kesi yangu hakuna mtu aliwaambia.
So kwa hivi sasa mheshimiwa, tulikuwa tunazungumza Mheshimiwa Karungo kwamba you are cleared.
Mimi niko cleared.
You can run for Senator seat in Kiambu.
I'm running na nitakuwa kwa ballot.
Ushaona? So the IEBC wamekuwa sure kwamba you are in the ballot.
Yes.
Okay.
Sababu wao ndio walinipatia baada ya koti kuamrisha.
Okay.
Wakanialika, wakaniambia leta stakabadhi zako, wakaziangalia upya na mimi niko kwenye ballot ama kinyang'anyiro.
Alright. Tuzungumzie suala la mahakama vile inavyoshughulikia hizi kesi za wagombea mbalimbali hapa nchini Kenya ambao wanataka viti mbalimbali. Maybe maoni yako ni gani? Maana wewe ni mtu ambaye umepitia hizo processes. Na vile vile pia unafikiria namna gani kuhusiana pia na chapter 6 ya katiba hapa nchini Kenya kuhusiana na maadili na masuala mengineo?
Unajua mahakama zetu na vile tunavyosema ni kwamba kama nchi yetu vile tulivyo kwa sasa, vile demokrasia haizingatiwi vizuri, vile kuna watu wengi, so many players ambao wanataka kutoa huyu wamweke pale, mahakama ndio rafiki yako. Hiyo ningetaka kusema mahakama ndio rafiki yako, na ndio tungesema wakati hata tunachukua serikali lazima tupatie mahakama uhuru wao wa kufanya kazi bila ya kuingiliwa na serikali yeyote ama mtu yeyote. Kwa hivyo mimi kwa kesi yangu niliona walinipatia haki na nikaona kweli walinisikiza ile kitu IEBC haikufanya. Tukienda maneno ya integrity, mimi nakubaliana na katiba. Katiba inasema kama wewe uling'atuliwa mamlakani, I mean, kama uling'atuliwa kwenye ofisi usisimame. Mimi nakubaliana na hiyo. Swali ni uling'atuliwa? Ulitolewa? Sababu hata sheria zingine zinasema wewe ukishikwa na robbery with violence unaingia for life.
Okay.
Lakini swali ni ulipatikana?
So hapo katika kupatikana, kung'atuliwa, ulitolewa, bila shaka ndio kazi maybe ya mahakama kutathmini kama ni ukweli uling'atuliwa, ulitolewa ama ulipatikana.
Kazi ya mahakama kujua.
Ndio?
Sababu kutolewa kwa ofisi, this is a political process.
Ndio.
Na hii political process, ma MCA tu Wanaweza kuchukia tu vile unatembea, your walking style, ama ile manukato ambayo unatumia.
Ndio.
Ukiangalia kule Kirinyaga, 2013 to 2017, ma MCA walikuwa wanataka kutoa speaker sababu chewing gum, anakula gum kwenye bunge.
Okay. Alright. Do you think kwamba kuna vile mambo yanafaa badilishwe katika mabunge maybe ya county, maybe katika historia nzima ya impeachment?
Kweli, kweli.
Manake kuna wale maybe wanafikiria maybe impeachment mingi zinatokea katika maybe county assemblies pale vile, maybe ni kwa sababu vile umesema chewing gum na kadhalika, na ni kitu gani haswa kinafaa kibadilishwe katika hizi sheria maybe?
Mimi naona hata Mungu labda alinipitisha hayo, ndio nikiingia Senate nilete mswada ambao utaimarisha katiba yetu na pamoja na sheria ambazo zimetungwa. Sababu ukiangalia pale MCAs akikutoa, tuongelele mambo ya ugavana. Gavana akitolewa na MCA, na mimi nasema hiyo lazima iwe, sababu nilikuwa MCA na naona it's a political process. Akitolewa na MCA aende Senate. Akitolewa na Senate isikue ya mwisho, tuongezee level ya tatu.
Ipi sasa hiyo?
Hiyo level ya tatu ni sasa wananchi wa hiyo county wapatiwe nafasi ya kufanya mini referendum. Na hiyo iko Article 90 of the County Government Act.
Okay.
Hiyo mini referendum ni kusema mumekubaliana na MCA, mumekubaliana na Senate, aende nyumbani, ndio au la. Wananchi wale ambao walichagua, sababu unaweza chagua gavana mnampenda sana, MCA wapatiwe pesa wamtoe, akienda kwenye Senate atapata maseneta wa ODM, maseneta wa Wiper, maseneta ambao hawakuwa kwa mlengo. Kwa hivyo wanaweza kutoa
So kwa ufupi unataka kutuambia kwamba kuna michezo pia inachezeka katika mabunge ya county. Maanake umekuwa MCA, ushaikula maybe hela kumtoa mtu ama ushaipatiwa hela maybe ya kufanya kitu fulani.
mingi sana, mingi. Mimi unajua mimi ni mseminari. Mimi ni karibu nikuwe padri. Karibu nikuwe padri.
Hujairamba mheshimiwa. So ulijuaje wanaramba?
Sasa si unaona?
Kuna kitu kishaikuonekana maybe wakiramba.
Si hata wengine wanasema, wengine wanakuambia wewe hujaongelelea mambo fulani, ongea kuhusu hii mambo fulani, ndio governor atuite kakitu katoke bwana.
Ndio.
Kwa hiyo wengine sana nasema mimi siongei leo, kama mnataka kukula mimi nanyamaza, nitakuja ile wakati ambao nitafanya investigation. Lakini kusema ukweli ni kwamba kule katika MCAs kuna wale ambao wanapewa pesa, hata unaweza ng'atuliwa mamlakani kwa shilingi 2,000. MCA anaambiwa 2,000, anaambiwa toa huyu mtu. Na unajua sheria inasema lazima ukitolewa hautawahi simama milele. Hautawahi. Yani you have been sentenced, you cannot from a political process.
You can't be in a public office.
So ndio nasema hata hiyo sheria tubadilishe. Wewe ndio hautasimama, lakini tuseme muda. Tunasema huwezi simama muda wa miaka 5 ama huwezi simama muda wa miaka 10.
Okay.
Ndio uende ukafikirie ama ukapiganie haki yako kwenye kotini.
All right.
Lakini sio kusema ati forever. Sababu wengine wameua wako, wengine wamefungwa miaka sijui 700 na bado wanapigania kiti. Huyu ambaye alitolewa na wanasiasa ambao hawakumpenda, ule alitolewa sababu mwanasiasa fulani alitoa pesa mahali fulani, investigation haikufanyika. Sababu watu wanawezaje piga kura waseme wewe ni mwizi? Ati huyu ni mwizi tupige kura, haya hesabu. No, it is investigation that is supposed to be done.
Okay, Mheshimiwa Karungo, unataka tuingie kidogo pia katika siasa za Kiambu.
Yeah.
Kiambu kwa hivi sasa, can you say it is confused? Haieleweki ama kuko namna gani? Kwanza tukija kuangalia wagombea ni wengi katika hiki kiti cha ugavana. Ushaona? Na hao wagombea wengi ambao wako wanawania hiki kiti cha ugavana, unakuta maybe wote wako katika mrengo wako ambao ni Kenya Kwanza.
Yeah.
Lakini wengine wanalumbana wenyewe kwa wenyewe. Tumeona kwa hivi karibuni kwamba wenyewe pia unakuta kwamba Wamatangi pia wanavutana pia na Kuria. Kesi tumekuja kuona kwamba pia kina Kabogo alikuwa pale ndani pia kulikuwa na mvutano. What is happening in Kiambu, mheshimiwa?
Unajua, kwanza raia wenyewe hawajachanganyikiwa. Raia wenyewe wanajua wanataka nini na washaamua, wanangoja siku tarehe 9 mwezi wa 8.
Ndio.
Wale ambao labda wamechanganyikiwa ni wale ambao wanatafuta viti, haswa wale magavana.
Ndio.
Sababu unajua wengine walikuja na vyama vyao wakakuja Kenya Kwanza. Na vile walikuja Kenya Kwanza wanataka special treatment. Kama vile tunaona wale wengine wakuu ambao vyama vyao viko na wabunge. Sababu ANC kuna wabunge, Ford Kenya kuna wabunge. Hivi vyama vya Kiambu haina mbunge hata mmoja.
Okay.
Ni chama cha wagombea, sio chama ambacho kiko na wale wabunge ndani. Kwa hivyo wakikuja walikuwa wanatumai ati sisi tutawawekea mkeka wakipita, sababu wao ni maprincipal. Lakini Kiambu, naweza kuambia Kiambu sio maneno Kenya Kwanza, Kiambu ni UDA my friend. So wale wakikuja pale walikuwa wanangojea mimi wa UDA nikimuona namuita principal. Mimi chama changu cha UDA kina gavana. Kwa hivyo wale ambao wanapigana na wale ambao wanalalamika Wanasema ati UDA wanaungana ndio wanipige. Analalamika akiwa juu ya lori ya UDA. Unaona? Analalamika akiwa amesimama na wabunge wa UDA.
Ndio.
Hiyo ni kumaanisha mimi ningetaka kuambia wao wamesimama kama gavana, UDA iko na gavana, CCK iko na gavana, Jibebe iko na gavana.
Okay.
Wale wajue ni candidates, hakuna principal hapo.
If the deal was mcampaign kama Kenya Kwanza ama the deal was mkuje lakini mjue kwamba tuna campaign lakini ni UDA candidate ambayo tunataka.
Unajua sisi wa UDA mbona tutaka mwingine?
Ndio. Okay.
Sisi wa UDA hata wao,
Na mbona pia mlikuwa mnataka wengine wakuje kama Kenya Kwanza, mkipiga campaign kama Kenya Kwanza?
hatukutaka wakuje, hatukutaka wakuje, walikuja. Sababu kama wangekuja mapema si ndio walikuja.
So wao ndo walijileta. Kwa hivyo nyinyi mngeendelea tu kama UDA.
Si tungeendelea sababu unajua UDA ilikuweko.
Okay.
Lakini kuna wale watu wanataka kufanya bargaining. Kuna wale watu wanataka kuokota pesa. Kuna wale watu ambao wanajihisi wao wakubwa zaidi ya raia wale ambao wanawachagua. Kwa hivyo wao walikuja. Na vile walikuja, ningetaka kuwaelezea kwamba wao wajue ni wagombea.
Okay.
Na wakiniona na gavana wangu Wamatangi, women rep wa Muratha, na wale wengine ambao tunasimama na wao, wasiniambie ati nawafanyia campaign, ati lazima niwafanyie. Pia wao wako na maseneta. Hii chama ya Moses Kuria CCK, seneta ndiye alinipeleka kotini.
Okay.
Ndiye alikuwa anataka kunitoa. Umesikia Moses Kuria akiongea kuhusu hiyo? Sababu labda alikuwa anafurahia huko ndani, anataka atolewe ndio chama chake kiendelee. So kwa hivyo, na mimi sikusema, hata labda nasema hapa mara ya kwanza. Na mimi sikusema kwa kampeni zangu. Sikuambia watu hawa ndio wananitoa. Nasema hapana, wacha nipigane kule kotini, mimi nikiletwa kwenye kinyang'anyiro mimi nitaendelea. Lakini huyu bwana yeye analalamikia ama wanalalamikia UDA. Unajua party leader wetu ni William Samoei Ruto. Deputy party leader wetu ni Rigathi Gachagua. Hiyo ni kumaanisha hata Rigathi akikuja, mimi namwambia wewe niko UDA my friend.
Alright.
Wewe lazima utufanyie sisi kampeni watu wa UDA. Wale wengine hata hatujajua waliandikiana nini, hawajatupatia. Unajua ni kweli kuna ile waliambiana, lakini hatujajua. Kwa hivyo sisi tunatafuta tukiwa kuna ile msemo anasema tukiwa huku chini tuko marafiki, lakini tukiingia campaign mimi niko na gavana wangu na yeye ako na seneta wake.
Kwa hivyo tuseme kuna unafiki mwingi sana katika Kenya Kwanza, hususan katika hivi viti mbalimbali ambavyo vinawaniwa katika kaunti ya Kiambu.
Sababu kila chama iko na seneta. Tunaweza sema ni lack of honesty. Sababu wewe ukiwa kama Moses Kuria wa CCK ama Kabogo wa Tujibebe, kwa nini ulalamike sisi tukiungana watu wa UDA na uko na seneta wako?
Alright.
Unataka kura yangu na umeniwekea mtu anitoe. Hiyo nawezaje kupatia kura yangu?
Okay. Tuko tena katika Bunge la Maisha, niko na Mheshimiwa Karungo. Manake kwa hivi sasa anasema he is cleared na IEBC, na mtakuwa namuona katika ballot ya kuwania kiti cha useneta katika kaunti ya Kiambu baada ya kuwa na kesi ndefu akijaribu kuclear jina lake.
Kabisa. Kweli, yes.
Mheshimiwa, do you think kwamba hii mchezo mnaendelea nayo upande wa Kiambu kulumbana kati ya wagombea mbalimbali katika chama katika muungano huu wa Kenya Kwanza, unaona kwamba maybe huenda James Nyoro akapita katikati yenu na tiketi ya Jubilee?
Hapana, hata kama hatungekuweko James Nyoro hayuko. Sababu watu wa Kiambu kama nilivyokuambia, tushaamua. Tushaamua.
Kuna kuamua na kuna vile vile endelea.
Unajua katika siasa za Kiambu ile kitu yote tumekubaliana wale ambao tuko Kenya Kwanza, rais wetu ni William Samoei Ruto na naibu wake ni Rigathi Gachagua. Hapo hakuna swali. Lakini huku kwingine sisi tunafanya kampeni, mtu akitafuta kiti chake ndio asimamie raia na raia ndio kuamua. Lakini katika ile harakati ya kutafuta viti, kuna wale ambao kama nilivyokuambia wanatafuta special treatment, na hiyo haiko. Sababu huwezi taka mimi nikuwekee mkeka na wewe umeniwekea seneta. Wewe unataka kunitoa kwa kiti changu na ushapeleka mpaka kesi kotini ndio nitolewe. Alafu nataka ukikuja nikuimbie niseme tuko pamoja. Hapana, wewe tafuta kura yako na mimi nitafute yangu, sote tukutane pale kwa debe.
Karungo, unaongea ni kana kwamba ni ile design mkitaka mtoke hatuwahitaji, at the end of the day either muwe hamwe, sisi bado tutashinda hichi kiti. Unaongea hivyo ama ni vipi mheshimiwa?
Hapana, sisemi hivyo na sitaki kuwafukuza. Lakini sio mimi niliwakaribisha. Tulikutana pale, kila mtu aliingia chama chake na kila mtu anafanya kampeni yake. Lakini wale ningetaka kuambia wakitaka kutoka watoke.
So mnawahitaji hamwahitaji?
Na vile nasema,
Mnawahitaji hamwahitaji mheshimiwa?
Mwashumbe, ngoja nimalize. Wale ningetaka kusema watoke wakitaka watoke ni wale maseneta ambao tunabishana na wao.
Okay.
Sababu wao lazima ni watoe.
Ndio.
Kwa hivyo hata siwahitaji wakiwa pande yote. Lakini hawa magavana Wale ambao wako katika Kenya Kwanza, wale ambao wanaendelea kufanya kampeni ya William Samoei Ruto, wao waendelee kufanya hivyo, lakini wajue ni kura tunatafuta, hakuna red carpet. Kwa hivyo yeye aendelee kutafuta. Kuna wale wengine wanasema hata hawaendi pamoja na sisi, which is what we want.
Ndio.
We enda utafute kura yako na utafutie Ruto pande hiyo, sisi tuende pande hii na tutafute kura. Ndio kura za Kiambu, najua tuko na 1.2 million.
Okay.
Lazima itoke, na mimi napenda vile mambo inaendelea, sababu inaleta joto ya kisiasa ambayo ni amani, sababu Kiambu hatupigani.
Okay.
Hii joto inakuja ndio itafanya watu watoke kwa uwanja na watoke ndio wakachaguane, na ndio maana hiyo swali umeniuliza ya Nyoro apite katikati. Sasa watu wanasema, "Huyu mtu anaweza rudi bwana, wacha nitoke, wacha nitoke ndio nikapige kura. Huyu mtu anaweza ingia, wacha nitoke nikapigie kura." Na hizo kura zitatoka ndio zikue pale juu. Tunamtaka rais wetu William Ruto apate kura hapo.
Okay.
Yes.
Unga umeshuka mheshimiwa kutoka shilingi 250 mpaka kwa hivi sasa serikali imesema kwamba imekuja na mpango na kupiga deal na wasagaji unga hapa nchini Kenya, na kwamba watakuwa wanaongezea 100 katika wasagaji 100 katika kila pakiti ya kilo 2 za unga hapa nchini Kenya.
Mbili. Yes.
Maoni yako ni gani mheshimiwa?
Hiyo ni pendekezo, haijafika. Ikifika hiyo siku ndio tutajua, sababu hii serikali imekuwa ikifanya siasa na raia wa Kenya.
Okay. Ndio.
Ni vizuri unga ianguke bei, sababu wamekuwa wakipatiana hizo pesa kwa wale wanauza mafuta na wale wengine. Kwa hivyo ni vizuri unga ishuke, na tunafurahia unga kushuka, lakini lazima tujiulize maswali kadhaa.
Ndio.
Hata kama tunanunua unga, unajua huwezi nunua unga mingi ujiwekee ati ni 100, ujiwekee miezi 7, sababu itaharibika. Na wamesema tu watafanya hivyo kwa mwezi mmoja. Kama wewe mwenyewe umekuwa ukiishi na ukiona vile hii serikali imetupatia shida, alafu anatuambia tukule ugali tu mwezi moja, alafu tungoje hiyo serikali ingine.
Ndio.
Hiyo ni kweli, sababu serikali ya Hustler ikikuja itapunguza hii maneno. Lakini hii ni mambo na mwezi mmoja tu. Hiyo ni kumaanisha wanafanya hii sababu ya siasa.
Okay.
Na wakifanya hii sababu ya siasa ni sababu wanataka ku blindfold huyu mpiga kura ndiye aonekane kama serikali imesaidia.
Okay.
Lakini kwa hiyo pia wale millers ama umewahitaji hiyo wasagaji hao,
Wasagaji wakusaga unga, eh?
kumbuka hii mpango ilikuweko 2018 and 2019, mpaka wa leo serikali haijawahi walipa. Mpaka wa leo serikali haijawahi walipa kutoka 2018 to 2019. Hiyo ni kumaanisha wanaweza kataa kufanya hii maneno mpaka walipwe zile pesa.
Okay.
Kwa hivyo hii ni mambo tutajua ikikuja, tununue ugali tukule, lakini tujue hii tunahandaiwa tu hivi tukiambiwa ati ni kushukisha bei.
Ni kitu ambacho namuona kwa haraka haraka, labda mheshimiwa, kitu ambacho naona kwamba mgombea wa kiti cha urais katika chama cha UDA ambaye ni mtu ambaye unamsupport ameipinga, ameizungumzia hapo jana. Lakini 2017 pia ilikuwa hivyo hivyo pia. Walishukisha ugali kutoka 180 mpaka I think 85 pale vile, na ni kitu ambacho alisukuma kwa zaidi Mheshimiwa William Ruto, na it was maybe like a 1 month to election.
Ndio maana wakati hapana.
Double standards ama ni vipi mheshimiwa?
Wakati huo alikuwa kwa serikali ndani, alikuwa amesaidia wananchi, mambo ilikuwa inaendelea.
Okay.
Vile alitoka, ndio maana watu hawamsikizi vile mambo inaendelea. Ndio maana wale watu hawajalipwa pesa yao. Ndio maana saa hizi uchumi iko vile ilivyo, sababu kuna wengine walikuja wakaingilia hapa katikati. Kwa hivyo sio double standard. Na tulikuwa tumeambiwa bei ya vitu imepanda sababu kuna vita ya Russia na Ukraine. Haijaisha bado. Lakini wamepunguza. Mbona wangefanya hivyo? Wamefanya wananchi waumie, wamefanya wananchi wafe njaa, alafu sababu ni wakati wa uchaguzi wanawafunga macho na pakiti ya unga. Tutaikula ugali, lakini kura tunapiga kwa Hustler.
Unamalizia namna gani mheshimiwa? Unaambia namna gani wakazi wa Kiambu?
Mimi nashukuru sana Radio Maisha kwa kunialika hapa na kuja kuzungumza na wasikilizaji, na ningetaka kuhakikisha kwamba mimi niko kwenye ballot kama seneta wa Kiambu na chama cha UDA, na naomba wote wanichague sababu washaamua. Sisi tumeanza mfumo wa kusema ni 1 million votes for Karungo wa Thang'wa kama seneta, ndio niendeleze kufanyia wananchi wa Kiambu county kazi, na pia wale ma MCA, sababu nishakuwa MCA.
Alright.
Tuungane pamoja ndio tuweze kulainisha county yetu.
Okay, Karungo wa Thang'wa, unajua pia ulikuwa mtangazaji. Naomba utuambie time ni saa ngapi, utaje Radio Maisha alafu mkaribishe msomaji wa habari.
Asante sana. Naangalia kopo langu la saa, naona ni saa 3 bado dakika 1. Ningetaka kumkaribisha msomaji wa habari ambaye atatueleza vile mambo yalivyo, na natumai pia huko ndani atasema vile nimesema. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa, kila la heri katika safari yako kwa kiti cha useneta Kiambu.
Shukrani.